Wewe mzee Milonge. Mzee Milonge. Wewe mzee Milonge. Mzee Milonge. Wewe mzee mchawi sana wewe.
Wewe kijana.
Babu.
Wewe mbona unakuja unapiga kelele hapa?
Yaani mzee mchawi kweli wewe, mshenzi.
Eh? Mimi ni mchawi?
Ndio mchawi wewe.
Hii sio nyumba ya wachawi, nyumba ya wachawi huko ulikotoka huko.
Ndio wewe mchawi.
Ujitakii mema wewe mdogo wangu eh? Ujitakii mema eh? Mimi mchawi.
Ndio.
Unanijua mimi mzee Milonge?
Wewe mchawi ndio wewe.
Unifahamu kumbe mdogo wangu wewe. Wewe unifahamu mimi eh?
Yaani mimi ndio nimeshaongea wewe mzee. Yaani unitishi, unibabaishi, yani kivovote mimi nipo tayari. Yaani mimi nikija hapa mimi semi na wewe, yaani kila kitu yaani cha mwili nilikuwa hapo, yaani mimi kwangu mimi halali, mimi nakula, si umenielewa?
Hili unalolichokoza utajuta katika maisha yako. Kwa nini umezaliwa kwenye kijiji hichi? Hichi unachokichokoza kwangu mimi utajuta katika maisha yako. Mimi ndo mzee Milonge.
Sasa
Umekuja na panga nyumba hapa. Umekuja na panga hapa. Sawa.
nisikilize. Nisikilize kwa umakini wewe mzee. Naondoka hapa. Nikisikia tena, yani nikisikia tena, sio mambo ya kwa nini, sio ya nini, ya nini, au utajijua mwenyewe. Umesikia? Mimi yani wala sikuandafii. Umenielewa? Yaani nikirudi tena, yani mimi sisemi na wewe. Sio umenitambua, naondoka zangu. Sio umenielewa?
Ah, kijana wewe. Si matatizo haya jamani haya. Hivyo unakoingia sehemu unazijua hizi au basi tu? Haya.
Bila shaka kazi yangu umeifanya vizuri sana kwa kutosha.
Yaani nimeifanya vizuri mkuu.
Sana kabisa.
Na nimemwona yule kijana hata kwenye mkono wangu hajai.
Sana nimeiona.
Yaani nikabidhi mimi nimpelekee moto.
Una uhakika nacho na hiko ulichokifanya kweli?
Niache mimi namaliza mkuu.
Basi vizuri sana. Sasa basi nakuahidi, endapo kama kazi yangu utaimaliza vizuri, cheo changu nakupa wewe. Nakupa wewe, nakupa wewe cheo changu. Sasa basi nataka nikute kilingeni.
Sasa mkuu.
Uje nayo kilingeni kule.
Sasa mkuu.
Sawa, tumemaliza.
Sawa.
We nakupiga bastola.
Mkamate.
We
Wewe mjomba mimi chizi zaidi yako juu.
Buba.
Wewe mimi chizi zaidi yako. Wewe kimbia wewe.
Mkamate. Mkamate. Wananibaka. Jamani. Buba.
Tulia.
Buba, buba. Buba.
Wewe.
Buba.
Wewe jukata chizi.
Buba.
Nitakuua wewe.
Buba.
Mnyanyuka.
We.
Tulia wewe.
Buba. Buba. Buba.
Tulia.
Mwenyekiti. Buba.
Wewe msimamishe. Wewe usijikute chizi mwana.
Buba.
Wewe si ndio umebeba mpagala juu. Wewe
Bwana wewe.
wewe.
Mpige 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 mpige.
Tulia.
Mpige.
Tulia mwanetu.
Wewe mpige. We. Hii.
Wewe mwanetu tulia.
Mwenyekiti. Mpige mpige. Wewe mpige. Mpige.
Wewe mwanetu tulia.
Mpige. Mwenyekiti.
Wewe mwanetu nitakutia bomba juu.
Ipopo hapo hapo. Ambua.
Wewe babu mshike basi.
Nimemshika. Mbuba. Nipe mtoto mbuba. Kwenda. Yee. No mbu mbu mbu. Mbu. Mbu mbu mbu. Mbuba. Wazi mbuba. Yeah. We buba. Buba bu.
Tulia mwanangu.
We buba.
Mwanangu tulia.
Mwenyekiti. Buba. Buba.
Tulia wewe.
Mdhaifu, leo nimekuja kukuthibitishia kile ambacho ulichotaka kukiona.
Ina maana wewe bado tu unasimamia misimamo yako hiyo na habari zako hizo za kusema wewe ni jini.
Mdhaifu, lazima ujue asili yangu.
Nijua asili yako vipi? Ikiwa siku ile nilikwambia kama wewe ni jini, hebu fanya ujini wako basi nione. Nilikwambia kwamba kama kuna uwezekaniko kaa huku kaa na huku niwaone wote, ulishindwa. Niue basi alafu nifufue, ukashindwa. Sasa mimi nitambue asili yako asili gani? Ikiwa asili yako wewe ni binadamu wa kawaida na kuona ni mrembo tu kabisa hivi. Sasa asili gani ambayo mimi nitambue tena? Hivyo vitu nishakwambia tuachane navyo, ni vitu ambavyo havina umuhimu wote.
Mdhaifu.
Huu mtego aliotega Kiboga ni mtego mkubwa sana, na kuutegua si rahisi.
Na kama ameamua kufanya hivyo, ameamua kufanya kosa kubwa sana. Na kama unavyojua himaya yetu, himaya ina nguvu sana. Na kama ameamua kufanya hivyo, basi amechokoza moto na moto utamwakia.
Sasa tada kujaribu kuongea naye.
Cha msingi wewe kaa naye vizuri chini, mwelekeze aifanye hilo swala liende sawa. Kama ameamua kuendelea hilo swala, basi mwambie amekuwa amechokoza vita. Na kama unavyojua himaya yetu ina nguvu sana. Vita itaendelea kwa ya moto. Lakini kama atakaa chini na amekubali ushauri wako na kweli amefanya hiyo kitu imeisha, atakuwa amefanya kitu kizuri sana.
Sawa Kimwendo,
Sawa. Mimi nimekuja tu kukusalimia hapa, nadhani ninaondoka.
unaenda shambani
Maana da shamba sijalilima siku nyingi sana. Kwa hiyo itabidi niende nikalilime.
kule ulipopanda karanga vipi?
Lile wadudu wamekula zote karanga rafiki yangu. Yaani zote karanga.
Zote wamekula.
Yaani umeniacha mahindi ninavyokuambia.
Sasa mimi nipo hapa namalizia malizia shughuli zangu za hapa nyumbani.
Ndio.
Nataka nishukie bondeni hapo nikapige maji kwanza, unajua.
Kweli kweli.
Baadaye nikapate kamnyweso.
Mtungi, una mambo.
Kamnyweso.
Haya.
Poa.
Mwali wa kindi.
Hivi wewe ni kiumbe gani usielewa? Nimekwambia hivi, sitaki kuwa na urafiki na majini. Kwa nini unashindwa kunielewa? Mbona viumbe wenzio wengine hao majini wanaelewa? Yaani ukiambia sitaki wanaelewa. Wewe kwa nini usielewe ninachokwambia? Nimeshakwambia sitaki kuwa na urafiki na majini. Nenda katafute majini wenzio muweze kufanya huo uhusiano, mfanye huo urafiki na kila. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa ninachozungumza?
Mdhaifu, mimi lengo la kuja hapa ni kukusaidia wewe, na sio kwamba nimekuja kufuata mapenzi. Kosa langu kukuonyesha asilia yangu, na lazima nikuonyeshe ili unitambue.
Wewe unanisaidia nini mimi?
Sasa unataka kunielewa. Kwa unataka kunielewa hapa. Si ndio? Nimekwambia hivi. Nimetoka vile umepita hujaniona kwamba mimi kuna mtu kakaa kwamba hata kunisalimia nini ile.
Sikuelewi.
Nielewe au sio? Je, nyazi ya kijiji hiki mnajikuta nyinyi ndo makontaa. Nini nyinyi wakati zenu zishaisha. Sema sio kesi. Mimi nachukua vitu vyangu hivi hapa. Navaa kofia kali hivi mwaneta. Unajua kofia imetoka wapi? Change. Goro. Kama nini? Tena shati. Changamka wewe. Vipi hapo? Ya. Ba kama hivyo vinyama chuchu kozi. Wa wanaetu da wewe mtu ajabu. Sasa bali sio kesi. Haina shida. Una vichenchi hapo unaongea mwanangu?
Sina.
Una au sio? Bali jichenge basi. Chekacha eh.
Nimeshakwambia hivi, sitaki msaada wako, sitaki chochote kutoka kwako. Sio unanielewa? Sitaki kitu chochote kutoka kwako. Sio, yani sijui kama unanielewa yani. Yaani mimi sio, yani sijui kama naeleweka. Hivi mbona viumbe kama majini sio elewa? Yaani mimi sishindwi kukufanya kitu ambacho hutakuja kusahau. Mimi siogopi. Yaani mimi naweza nikachukua kitu chochote hapa nikakuvuruga tu kwa sababu nishavurugwa. Mimi sitaki kuwa urafiki na
Wewe ba mdogo nini? Kidosho kufanyisha wewe ongee kama utafikiri umechanganyikiwa nini? Wewe unaongea peke yako hapo, unaongea na nani sasa? Nani unaongea naye hapa? Wewe umekuwa kidogo wewe, si ndio? Angalia ba mdogo bwana, swali lishapita. Kitu kilichopita kimepita. Nikitoka shamba ngedeni nije hapa shida, inakuwaje sasa? Mbona nichanganya bwana? Hebu tulia bwana. Eh? Yaani imepita imepita, wewe unapiga piga makelele tu hapa peke yako, unapiga makelele, unapiga makelele, unapiga makelele na nani sasa? Acha bwana habari kama hizo bwana wewe. Wewe unanipa pressure nini sasa? Hem, twende. Twende kule. Twende.
Vijana wangu, leo nakuleteni nyama kutoka mjini huko.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Unasemaje?
Mkuu. Huyu ndo mdogo wangu nilokuambia anaitwa Wadadi, anatokea Dar es Salaam mkuu.
Hakuna.
Naomba msamehe.
Hakuna kumsamehe, kuna vitu amfanyia mchana.
Mkuu, naomba msamehe mdogo wangu mkuu.
Acha kubishana na mimi.
Niko radhi kubeba msalaba wake yote na niko radhi kutumikia adhabu zote mkuu kwa ajili yake. Asante mkuu.
Ila tu ninachokuomba, tukimaliza kikao hichi, wewe na mimi tukutane, sawa?
Sawa mkuu.
Blaza. Blaza. Oa, oa eh. Vipi? Mnaambiwa mwache mitungi mingi. Vipi bro, sasa hivi mchana unalala hapa vipi? Uone jua kali ili saa 7. Oa. Vipi? Wewe unalala sasa hivi saa 7 yote hii. Gambe mbaya mnasema gambe nzuri, gambe mbaya umeona sasa matokeo yake nini sasa? Sasa hivi saa 7 mchana sasa hivi unalala hapa. Vipi bro? Una shida gani? Eh? Hata jua ulioni bro, eh? Vipi sasa? Mjomba umekunywa mpaka umezima, yaani umezima hapa, umekaa umezima. Ndio matokeo haya. Pombe acha teke, washakusaula. Watu wa huko hawana maana, washakusaula sasa unakaa hapa nini sasa? Unalala mpaka sasa hivi. Ah, kweli nyie ah. Kweli watu wa huko hawana maana. Da, washakusaula tena. Ndio basi tena. Haya. Ushataka.
Au sio? Ikaribisha mgeni wanangu, au sio? Mmenilaza barabarani nini shega yani? Machukulia hizi au sio? Manichukuliaje wanangu? Oh, hivi ndo mnavyoishi au sio? Ndo mnavyoishi kijijini kwenu? Saa baridi, mwenye bibi yangu mchawi vile vile yani. Eh? Bibi yangu mwenye mchawi yani. Baridi tutaanza wote hapa. Kwamba nichukulia poa ama nilaza nje. Saa baridi mimi nitaishi na nyie vyovyote tu. Baridi. Baridi. Ubababake baridi mwenye anakuja kumwonyesha mtu kuja kumlaza kwenye mfereji kama hivi, usio mfereji kama barabara tutaonyeshana watu baridi.